Anapoangalia hizo silaha anapozitaja, akamalizia na ile ya mwisho anayotamka, anasema na kwa sala. Zungumza wasikilizaji wanavyozungumza, na kwa sala. Zile silaha anazozitaja ni silaha kwa kila amini, kila amini, ngao ya imani, chapeo ya wokovu. Anazungumzia habari za upanga wa Roho kwa maana ya neno lake. Hizo zote anazotaja pale sio za mtu fulani tu, kwamba ni yule tu, ni mchungaji, ni mzee wa kanisa, ni yule mwinjilisti, ni nani, ni kila. Amesema hizo ndizo silaha zote za Mungu, na akaeleza sala ndio ambayo inasakafia kila aliyevaa hiyo silaha, kwa sababu ndio inampatia fursa ya kuhitaji Mungu aingie ndani yake. Ndio maana wana wanaoambia watu ya kwamba kuna watu maalum wana karama ya sala. Hatuna karama ya sala katika Biblia ambayo ameitoa kwa watu maalum. Sala Yesu ameitoa kwa kila aaminiye, kila aaminiye, kila aaminiye. Kama ingekuwa ni swala la mahitaji yako kwa ajili ya mkate, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya nini, Mungu hawezi kukunyima wewe mpaka apitie kwa mchungaji Semba. Ni utapeli unaoendelea. Na narudia jambo hili ya kwamba anakudhulumu fursa yako, kwa sababu unapoomba juu ya mahitaji, sio kwamba Mungu hatendi mpaka umesema, ila unaonesha shukurani kuishi kwako ni yeye, na unamshukuru kwamba hata kuwepo tu hai, maana yake umekunywa maji, maana yake umekula chakula. Hii ni kusema hivi na kutegemea. Kwa hiyo unapojiondoa kwenye fursa ya sala kwa ajili ya mahitaji yako, karibu tutaitwa tulete hiki, tutaalikwa tupeleke hiki, tutaalikwa tupeleke kiwati za nyumba, tutaalikwa tupeleke habari ya mafuta, tutaalikwa tupeleke juu ya ile kitu na tufanye hivi, tutaalikwa tupeleke udongo, tutaalikwa tupeleke maji. Utapeli kwa jina la Yesu, na Mungu anaelewa. Hebu wewe usalipo, hasemi mchungaji wako anaposali. Hey, kanisa sikilizeni, bali wewe usalipo. Hasemi anaposali mzee wa kanisa kwa ajili yako. Hapana, wewe usalipo. Ingia chumba chako cha siri, chumba chako cha ndani, na Baba aonaye sirini atakujazi. Hatuna mahali ambako ni patakatifu sana pa kusikia sala, isipokuwa mahali ambako Mungu amesema nitakutana na watu wake katika jumuiya ya waaminio, ameita nyumba ya sala. Kanisa ni mahala ambako anakutana na jamii ya watu wengi, lakini wakati huo uwe na aksi, familia yako ni mahala pa sala. Ndio madhabahu ambako anakutana wewe asubuhi na jioni. Ukristo katika Biblia umejengwa kwenye familia, na inapokutana familia na nyingine wanaalikwa mbele za Bwana katika nyumba ya sala. Hii ndio inayozungumzwa pale na hakuna kitu kingine. Kwa bahati mbaya, hata baadhi ya wanenaji ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato walio na ukweli kama huu wanaanza kuathirika tayari, kuwadanganya watu ya kwamba wao ndio wana karama ya sala, ili kwamba wawatapeli watu, wawaibie watu, wawafanye kuwa maarufu na Yesu awe duni mbele za watu hao. Na kama hiki kitaeleweka wazi, kila mtu anayekuja kwake angetia moyo kwamba una nafasi ya kuzungumza na Bwana. Kweli mashauri yanahitajika, kweli kama kuna maonyo yanahitajika, kweli kama kuna ushauri unahitajika, lakini usisahau Yesu anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na mfalme wa amani. Kama kila anayekuja kwake angeelekezwa kwa Kristo, maana wewe na mimi tutalala katika makaburi, na kama tutawajenga sisi kwenye akili zao, baada ya kufa kwetu watabaki na nani? Watabaki na nani watu hawa? Ndio maana baba na mama wapaswa kufundisha watoto wao, wao ndio wawe kitu cha mvuto kwenye akili ya watoto, maana watakufa. Utakapokufa watoto watabaki na nani? Waelekeze Yesu yu hai, ndiye anayenitunza, ndiye atakayebaki na ninyi.